Kama jua langu, wewe pekee Wande unanipa uhai. Kwa macho yako naona miujiza, unanichukua juu angani bila mabawa. Wewe ni zaidi ya nyota, Wande, miujiza yako haishi, inaanza. Oh, Wande, Wande, miujiza.
Wande, we Wande, Wande mwanangu. Abe mama. Njoo washe moto binti yangu, mimi nenda mtoni kuchota maji tuje tubandike miogo.
Hapana mama, pumzika. Acha niende.
Hapana mwanangu, pumzika. Acha leo mimi niende, sawa mama?
Sawa.
Zamaengo.
Kwa wina.
Zamaengo.
Kwa wina.
Zamaengo.
Kwa wina.
Naam mama.
Mwanangu, nimekuita. Nimekuita nikwambie unatakiwa uoe. Wewe ushakuwa mkubwa. Babako akasubiri mjukuu mpaka akafa. Na mimi nataka nife bila kumwona mjukuu wangu mwanangu.
Ah, mama. Yaani hicho unachokizungumza hapa. Yaani naweza kusema labda kama uliingia ndani ya moyo wangu. Kwa sababu mama, huyu mtu ambao unaniambia mimi kwamba wewe unahitaji nioe. Mbona tayari ninaye mamangu?
Kumbe unaye.
Sema sa mama, mimi hapa nilikuwa nafikiria nitamwambia mama kesho, nitamwambia kesho kutwa, nitamwambia kesho, nitamwambia kesho kutwa. Umeona? Alafu vingine mama, huyu mtu ambaye nilikuwa naye mimi anatoka kwenye maadili mazuri, yaani kalelewa kwenye familia ambayo yenye maadili kabisa.
Huyo mtu katoka koo gani?
Ah, mama, bondeni pale kwa mzee Mindu pale. Ile familia ile.
Ah, pale.
Ile familia ile. Yule mama mimi nimemuona na nikamuona huyu anafaa kuwa katika familia yetu. Na hususan na hii uongozi ambao nilikuwa nao mimi. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria endapo kama nitaoa mwanamke yule na nikabahatika kupata mtoto wa kiume, basi naye anakuja kukamata kiti changu. Sasa kwa sababu mimi nitavokufa mamangu, nani atakamata kiti?
Sawa mwanangu, mimi siwezi kupingana na wewe mwanangu.
Sawa, na mimi siwezi pingana na wewe. Yaani utachokiliziki wewe basi na mimi nimekiliziki. Siwezi nikapinga.
Sana vizuri.
Hata ukiniambia yule kwamba afai ni mwangalie mwingine, basi mimi haina shida. Mama, yaani ninachotaka mimi wewe ufurahi.
Ah, mimi nimefurahi na nataka nione nipate mjukuu wangu isiondoke kama babako alivyoondoka mwanangu.
Basi. Mama, mimi nishajua unataka yule mtu akusumbua sumbua, leo umeingia huku kakuvuta nguo, wala umeingia huku ndo unamtaka wewe mtu akusumbua.
Umeona?
Huyu mara
Kalete kile pale, napigwa mateke tena kalete kile.
bwana. Sasa wewe sio na wasiwasi mama, mimi nalimaliza hili.
Ah, itakuwa vizuri.
Yaani wiki hii inamaliza swala hili.
Sawa.
Na mimi ndo naongoza himaya, basi ujue mambo yote mimi nitafanya kama hivi kwa weledi. Na usiwaze swala hilo mama, usio na wasiwasi. Sawa.
Nyayo za watu saba pamoja na nywele zao.
Sawa mkuu.
Kama baadaye au kesho.
Uwecheche kule nche kuvisa kuvisalanga langatilanga ekumbalele kumbale. Bwana hichi kijipu kile kwa sijui yule dada sijui baba yule aloipa sijui hata sijui juu vizuri, lakini inanoga. Inanoga kweli yani. Na majani utafikiri labda majani ya miazi magumu. Wecheche kule chekuvisa wekuvisa langa. Ai bwana hichi kijipu wala sasa kwa kuvisa langa langa tilanga jenje kule ekuvisa kuvisa langa langa tilanga ekumbanele. Ah, Swami. Swami.
Shida.
Swami, sasa nimekusalimia mshikaji wangu.
Nipishe na ombea yako huko.
Hebu ndugu wangu tuondoke, achana naye, sije kuvutia nuksi bure ukashinda kuolewa na mfalme.
Heja.
Bwana mjui kama umbe ya kijiji. Acha nao zake pombe tu.
He. Kwa mnajifanya nyinyi Malkia Elizabeth au nani? Alafu nikwambie Swame, wewe katika kijiji hiki wewe ushuzi tu. Yaani wewe ushuzi. Yaani wewe unaweza ukashindana na mimi. Mimi ndo Samboi. Mimi najulikana. Waulize watu wote wa kijiji wananijua mimi nani. Wewe unacheza na mimi wewe? Kwanza watu wenyewe kwanza wabovu, sura mbovu, vinywele kama nungunungu. Hata kutaka nani babu we? Cheche kule. Che kuvita. Mtaiona hivyo hivyo wabaya nyewe wa shamba je. Ushuzi tu.
Wewe mbona hai hai?
Nilikuwa nakuja kwako. Hivi unajua mama Wande namdai hela yangu huu mwaka wa sasa. Hajanilipa hela yangu. Hivi unavyoniona hai hai ndio nilikuwa naenda kudai hela yangu.
Ina maana deni lako ni bora kuliko ni kazi yangu niliyokutuma, si ndio?
Hapana mkuu. Kazi yako leo nitaimaliza.
Unajua mimi nakujua vizuri. Sasa basi, nenda kadai deni lako. Alafu nataka kazi yangu leo hii hii uimalize. Usipoimaliza wewe, nitakachokuja kukufanya hutokaa unisahau. Potea kwenye sura yangu.
Sawa mkuu.
Naam, mbe malaika wangu. Malkia. Mm? Ah, so hivyo bwana. Mbona unaona kama una furaha furaha nini? Eti tatizo nini?
Sina furaha kwa sababu
Sababu gani?
mapenzi yetu naona hata hatupo huru. Yaani muda wote najificha ficha kwa maporini, mwisho tupigwe na nyoka.
Lakini mbona mimi nina nafasi kubwa ambayo nilikupatia hadi kutumia muda huu kuja kukaa na wewe hapa, lakini si ndio nakupenda zaidi na upendo wenyewe.
Nalifahamu hilo, ila upendo wako kubwa ni wewe kunifanya mimi kuwa malkia kwenye kijiji.
Yeah. Yaani hiyo ndo nafasi ambayo niliandaa kwako wewe. Yaani wewe ndio unatakiwa uwe malaika, malkia. Na mtu akikuona kabisa ni malkia, umepitiliza zaidi ya malaika. Ndugu wangu, unaona?
Kwa unachokiongea ni kweli?
Ah. Sasa mimi usikie mimi naongea kwamba naongelea mimi naongea kitu ambacho kilichokuwepo kabisa.
Kwa nitegemee kuwa malkia kwa hiki kijiji.
Umeona? Yaani wewe vimba. Yaani mtu akikuuliza wewe vimba, bwana mimi sasa hivi mke wa mfalme.
Ndio maana nakupenda mfalme wangu.
Nakupenda pia.
Najivunia kuwa na wewe.
Na mimi najivunia zaidi yako wewe. Yaani najivunia zaidi. Yaani ndio maana mimi ukinipanga promise tukutane. Fika muda wakati nakaa tunafanya huo. Sasa leo ningependa tungetumia hata muda hata tungelala hapa mpaka asubuhi.
Za maingu ndo nini? Salamu za nini mimi?
Taratibu bwana.
Eh? Kwa hiyo wewe kukupa shamba la babangu ulime umefanya kama babako mzazi, si ndio? Hela yangu hujanilipa. Nataka hela yangu.
Bado sijapata, nikipata hela yako nitakupa.
Eti msenge sijapata, nikipata hela yako nitakupa. Nalepulia jicho. Eh? Sasa wewe si hutaki kunipa hela yangu? Unajifanya wewe kiburi? Kulipa yangu hutaki. Sasa ninavyokuambia utakoma na nitakuonyesha. Muone vile. Ndio maana nimekimbilia mume wake. Pishe mie.
Cha mtu mavi.
Sasa kama macho macho wako na wewe unapenda nichanganyaga kweli juu yani jamani.
Usinisifie sana bwana, naona aibu.
Ah, sasa nikamsifie nani? Wakati ndo malkia yangu nikamsifie nani? Hii sifa lazima nikupe wewe, nitaenda kumpa nani? Zaidi yako. Eh? Ah, hapo tena. Eh? Zote za kwako hizo kutoka za toka kwa kwanza bwana na wewe hii. Sasa tuko wawili hapa. Eh? Nini tatizo? Wewe jiachie.
Sawa mpenzi wangu, lakini kumbuka ahadi yako. Unajua kwenye kijiji hiki kuna wasichana wengi wazuri, na isitoshe kila siku wanakuja wasichana wapya.
Yeah, yaani hilo mimi nalifahamu. Na isitoshe wasichana kibao nimeona wazuri kwenye hichi kijiji. Lakini mimi moyo wangu, nafsi yangu imekuchagua wewe tu. Laiti mingi kwa na tamani ya wengine, basi nahisi singekuwa na wewe. Yaani ujivunie. Umeona? Kwamba wewe ndo malkia mtarajiwa kwenye himaya hii.
Sana kuelewa mpenzi, sana kuelewa mpenzi wangu. Ila
Basi wewe yani umesikia? Wewe tembea kifua mbele. Vimba wewe ni wavimbie wenzio wote hapa kijijini.
sasa tuachane na yote mpenzi, mimi nilikuwa naelekea shambani kukata kuni.
Ah, unaenda kukata kuni? Sawa. Sema sasa nini? Ukishafanya shughuli zako zote, jitahidi jioni kwenye kikiza kiza kile tukutane hapa hapa.
Usijali mpenzi wangu, mimi ni wako.
Sawa. Au unaniachaje sasa? Unaniachaje? Jiachie bwana na wewe, eh? Jamani. Kiza kiza kile. Tukutane hapa. Sawa. Mapenzi haya bwana, mapenzi haya. Yaani ukisikia hadi komando kaacha silaha kwa ajili ya mapenzi na mambo kama haya.
Ngunde we, ngunde we, nyankala ngunde. Ngunde we, ngunde, nyankala ngunde.
Malela.
Ngunde we, oya, bazozi.
Malela. Vipi ndugu yangu?
Bwana kikijibu kwenda nikotaga nikikitataga ngunde we, ngunde, nyankala ngunde. Basi ile ngunde navyoikoleza mdogo wangu natisha.
Ndio.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Vipi tena hapa nakuona ndugu yangu uko wapi?
Bwana ndugu yangu mfalme kanipa adhabu kali kweli ya ndugu yangu. Da bwana unavyoona nimepewa adhabu ya kumkata huu mti eti ni udondoshe. Kweli mimi nitaweza huu mti kama huu?
Ah.
Mfalme huyo.
Malela, si adhabu kweli?
Na hiyo adhabu kweli. Hapa niliponyewe hapa nilipo nimechoka sema ndo nyimbo tu zanipendezesha na ile nyimbo yangu ile.
Ehe.
Ngunde we ngunde nyankala ngwinda. Ngundu we ngundu nyankala ngwinda. We nyankala ngwinda. We ngoma nielekeze chako ya nogesha hiyo.
Ujue Malela, ngoja kwanza.
We
Ujue Malela, tokea nimefika katika kijiji hiki, nimeingia katika kijiji hiki.
Ndio.
Yaani wewe ni mtu mmoja unafanya mambo makubwa sana.
Mie
Ila sasa ngoja nikuonyeshe na mimi vya kwangu. Unavijua?
nivijulie wapi?
Ngoja nikuonyeshe. Sasa unajua mimi mkali wa haya mambo?
Ah, iwe tena.
Eh.
Sasa kama wewe mkali, nyimbo yako usipige.
Eh.
Nataka kama kweli mkali na kupiga nyimbo yangu mimi.
Eh. Ah, nipe niondoke.
Kobwina.
Mfalme nakusalimia.
Ah, Kobwina. Kamongo.
Yes mkuu.
Chuma.
Ah, chuma kweli mkuu.
Vipi unamfahamu huyu binti?
Bwana mkuu, huyu binti anaonekana ni mgeni katika kijiji hichi. Lakini chuma.
Sasa kanichanganya sana.
Ah, so wewe tukiongoza hata sisi vijana wako ametuchanganya.
Weka Mungu. Sitaki kusikia kauli yako.
Samahani mkuu.
Ah, ila lakini nafsi yangu.
Cheche kule kwang kwang. Je kubitsa kwang kwang. Kubitsa langa kwang kwang. Langa tiranga kwang kwang. Ekumbarere. Ai, ekumbarere. Wekumbarere.
Ah, Malela.
Jamani kikumbarere. Jamani jamani.
Malela. Malela.
Jamani na mimi na kinyonga hichi Mapozi na kinyonga.
Malela. Bwana Malela, mimi bwana nilikuwa naenda hivi bwana.
Kwa hiyo ulikuwa unataka vipi kati?
Naenda hivi mara moja.
Sasa sikiza Mapozi.
Eh.
Wewe unajua na mimi binafsi nataka nikupeleke kwa mfalme.
Ndio. Sasa.
Mfalme lazima niweze kupenda sifa. Na nikamwambia huyu mtu anajua kucheza au vipi? Anakuona kweli kwa sababu wewe mgeni. Wewe sio mgeni.
Ndio.
Na mimi ndio nimekuchagua, mimi ndio mwanangu. Mimi lazima nikupeleke kwa mfalme.
Basi fanya hivyo Malela, utakuwa umepatia.
Sherehe zote zinazoandaliwa unatoa ladha pale.
Haina shida.
Sawa mdogo wangu.
Sawa, mimi ngoja niende basi kwanza hivi.
Haya bwana mdogo wangu.
Tutaonana baadaye.
Haya nimekubali.
Au niko yake kidogo. Baadaye bwana.
Au Mapozi. Unajua tena nakukubali.
Baadaye. Baadaye.
Na mimi sina rafiki zaidi yako wewe kwanza leo.
Baadaye.
Sawa Mapozi. Jamani mtoto ule mtoto kanidogesha na kile kijungu chake sijui kakata vipi sijui kakata viuno fulani. Bwana. Chokubisa kwa kwa.
Odi. Odi.
Mama huyo. Karibuni mabinti zangu.
Asante.
Asante.
Zamaengo.
Kobwi na mabinti zangu, karibuni.
Asante.
Asante.
Hivi mama Wende tumemkuta kule?
Wanangu mmepishana na Wande sasa hivi kaenda kutafuta kuni.
Maana hata tumetoka huko kwenye kuni wala hata tujamkuta, tukaona tuje tumuulizie.
Mwanangu, yaani mmepishana hata dakika 5 hazijapita. Alafu wanangu, mbona mmeadimika sana jamani?
Tulikuwa hatupo mama.
Kweli? Haya wanangu, karibuni.
Asante.
Asante.
Basi sawa, Wande akija utamwambia basi tulikuja, atakuja baadaye.
Haya wanangu, hata msijali, karibuni. Haya, asante.
Haya, haya wanangu.
Asante. Haya. Sio mnakuja tu kisa Wande yupo. Haya mama.
Haya mama.
Wande na miujiza yake. Wande na miujiza yake. Wande na miujiza yake.
Za maengo.
Huyu binti katoka kwenye kaya ya nani? Mbona anaonyesha ana nguvu za ajabu?